Hayawi hayawi sasa yametimia. Kupitia Ayoma TV tuko hapa kuhakikisha tunazungumza na wanamichezo wenzetu. Mimi ni Super Diego Nixon Bon London. Asante sana Jackie Kivoice. Leo hii tukiwa tunazungumza na Utopolo, ikiwa ni siku ya mchezo, Young Africans akiwa kibaruani tena kwenye ardhi ya ugenini kukaribishwa na AS Real Bamako, wenyeji kutoka Mali. Na kukumbusha tu, Utopolo Young Africans kwenye hatua ya makundi amepasuka mechi ya ugenini. Hii ni mechi ya pili, karata ya pili kwenye mchezo wa ugenini dhidi ya Real Bamako. Tuambie kwanza hisia zako leo hii, umeota nini usiku kuamkia leo siku ya mchezo?
Nilichokiota leo kutokana na jinsi ninavyowajua Yanga pamoja na uongozi uliokuwepo sasa hivi pamoja na wachezaji waliokuwepo, mechi ya leo imeisha. Kifupi, kwanza tumekwenda kwenye nchi ambayo hatuna ugeni nayo, kutokana kuna golikipa wetu Dick Yala mdaka mishale anatokea nchi ile, na ndio maana ukiangalia mapokezi ya jana, ukiangalia mapokezi ambayo wamepokelewa Yanga katika nchi ya Mali, unajua kabisa Mali yote ni ile, Mali yote ile ni Yanga tupu. Watu wamefurahia kukiona kikosi cha Yanga.
Unataka kusema Mali yote ni wananchi?
Nimesema Mali yote unayoiona ile ni wananchi watupu, na ndio maana ukiangalia mapokezi walioipokea Yanga siku ya jana, ile kutua tu uwanja wa ndege ule mpaka mitaani watu walitapika. Kwa hiyo inaashiria kabisa kwamba siku ya leo mechi ile wananchi wote watakaokuwepo pale uwanjani watapata furaha kama tunavyopataga uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo nawaambia kwamba kwanza nishukuru kwamba bendera ya nchi iko sehemu salama kwa siku ya leo na itaendelea kupeperushwa, na ndio tunakwenda na ule msemo wa Mama Samia kwamba kazi iendelee, na sisi tunasema vipigo viendelee. Kama tuliweza kufungwa na yule Mwarabu, na sisi tunasema kwamba Yanga iwaga inafungwa mara moja tu, kama wanavyosema kwamba hii ni mbele kwa mbele, daima mbele nyuma mwiko. Sisi tuliwamleza kwamba tumefungwa goli mbili na wale Waarabu, ila sisi kama ni askari kapigwa risasi ya kichwani, sasa tumewaishwa hospitalini, risasi imetolewa, tunakuja kutamaki Bamako huyu hapa. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani hata tulivyofungwa kwa tulivyorudi hapa, alivyokuja TP Mazembe, tukamwambia TP Mazembe, sisi ni askari tuliojeruhiwa chuma mbili, sasa tumewaishwa hospitalini, tumetolewa risasi, tunakuja kutamaki. Bwana TP Mazembe, unaona tulichomfanya ni kaindo ikalele tatu mzuka zila umwendo wa kibajaji, tukampiga kibajaji.
Hapo kwenye tatu mzuka mmeshinda sawa dhidi ya TP Englebert Mazembe, lakini Yanga kwenye mechi zote mbili ambazo mmeshakwisha kuzicheza kwenye hatua ya makundi mmeruhusu goli kwenye kila mechi, kwa maana mmeruhusu goli mbili, mkaruhusu goli moja, mmeruhusu goli tatu kwenye mechi mbili. Hii haikupi wasiwasi kwa namna ambavyo mnaruhusu magoli kwenye mchezo wenu wa leo dhidi ya Real Bamako?
Kwanza michuano hii au katika hatua hii ya makundi kwamba waangalii magoli. Watu wanachoangalia pale pointi tatu muhimu. Na ndio maana
Hili ndo kufungwa kwenyewe huko.
tunakwenda, unajua mtu anaweza akakupiga chuma mbili afu ukampiga chuma nne. Afu tunaangalia sasa hivi michuano hii inahesabika pointi au magoli. Na ndio maana
Lakini kwenye hatua hii ya makundi Utopolo, ugenini hujafunga goli lolote mpaka hivi sasa.
ila inaangaliwa kwamba nani kaondoka na pointi tatu. Ukiangalia kwenye kundi letu sisi tuna kila mtu ana mechi ngapi? Kila mtu amepiga mechi moja moja. Na ukiangalia point kila mmoja ana pointi tatu tatu. Ina maana TP Mazembe ana pointi tatu, yule Mwarabu alonifunga mbili ana pointi tatu, mimi mwenyewe nina pointi tatu. Katika kundi letu mimi niko nafasi ya tatu. Kwa siku leo, mchezo wa leo tunakwenda kule kwamba tukimgaragaza huyu Bamako tunaongoza kundi letu. Kwa hiyo inaona ni jinsi gani kwamba anatokaje Bamako?
Lakini kuna Mazembe hapo naye.
Nasema TP Mazembe yule kwetu sisi hawezi kufua dafu. Ina maana TP Mazembe anakwenda kukutana na wale Waarabu walionifunga goli mbili. Kipindi hicho mimi nakwenda kukutana na Bamako. Ina maana TP Mazembe akishinda mechi kule, ina maana anakuwa na pointi 6, au yule Mwarabu akishinda mechi anakuwa na pointi 6. Kipindi hicho na mimi nikishinda mechi nakuwa na pointi 6. Kwa wote sisi tunakuwa tuna pointi 6 6. Huyo atakayepigika anakuwa na pointi 3, mimi nakuwa na pointi 6, au TP Mazembe akishinda anakuwa na pointi 3. Kwa ina maana sisi atakuwa na ngapi?
Mwarabu akishinda atakuwa na 7. 7.
Ana 7. Sasa unaona ni jinsi gani kwamba akishinda na TP Mazembe na mimi nimekuwa akiwa na pointi 7 yule, mimi nikiwa na pointi 6, huyu Bamako ambao namgaragaza siku ya leo, na mimi nimekwambia si humanda Mimi nikishinda mechi hiyo, mimi nakuwa na pointi 6, yule TP Mazembe yule TP Mazembe anakuwa na pointi 6, yule Mwarabu akiwa na pointi 6, ina maana mimi nitakuwa na pointi 6, ina maana nitakuwa nafasi ya pili. Kama nikiwa nafasi ya pili, huyu huyu Bamako nageuka naye tarehe 8 niko hapa. Sasa kama nitamgaragaza nyumbani kwake nakuwa na pointi 6, alafu nakuja kugeuka naye kwa Mkapa kama tulivyokuja na kauli ya sasa hivi tu unasema kwa Mkapa sio mamunu, kwa hiyo nitakuwa ninamkuja kumkanyaga na hapa anakuwa na pointi 9. Kipindi hicho nakuwa namsubiria yule Mwarabu yule ambaye nipige goli mbili za haraka haraka pale kwake. Hakika siku hiyo yule Mwarabu ambapo kipindi hicho nina kisasi naye, na ndo maana kituo kwenye nchi hii ardhi ya Mwalimu Nyerere inaongozwa na Mama Samia, kazi endelee.
Una kisasi naye.
Nitamuuliza yeye mwenyewe anataka kaburi la aina gani? Anataka la futi 3, la futi 4, la futi 6 au 12? Aseme yeye mwenyewe. Kipindi nimesema Mwarabu yule naweza nikasema kavamia mtumbo ya Kibengo kwa Kibwengo, na ndo maana tulimweleza na hata kafu wenyewe analijua, anasema umewachokoza wananchi, wananchi ambao wakombozi wa nchi ile ya Tanzania, wananchi ambao wameivusha ligi yetu ya Tanzania, ilikuwa nafasi ya 59, wameivusha sasa imekuwa mpaka nafasi ya 5.
12 linafika hilo.
Hakika wewe umeyakanyaga, umevaa yani
Hapo kwenye kuyakanyaga unajisahaulisha kwamba mtani wako alitoka kupasuka dhidi ya Raja Casablanca, Mwarabu yule yule ambaye na wewe unaenda kukutana na Mwarabu yule yule ndani ya michuano ya CAF.
leo kwanza unavyonifananisha na wale watoto wa Mudi, angalia kwanza.
Mwarabu ni Mwarabu.
Nimesema Mwarabu siku mtakuja kumuonea huruma. Kwa sababu gani ujue? Mwarabu alichoniwini siku ile, nchi ile ina baridi kama upo kwenye friji ile inaitwa friji freezer. Ile ndio maana ukiona wachezaji wote, wengine alivaa mpaka mabuti, masoksi, wengine alivaa mpaka magloves kama ule mchezo uliuangalia. Wengine walivaa mpaka maxi. Kwa hiyo unaona nchi ile kilicho tugharimu siku ile ilikuwa ya baridi, na ndio maana ukiangalia hata goli zao zilikuwa za chap chap chap. Unaona, kabla ya wachezaji wetu hawajapata baridi, kabla ya wachezaji wetu hawajapata moto, walikuwa kwenye ubaridi. Sasa baada ya kupata moto wachezaji, waulize wale kama walikuwa wanafika hata katikati ya uwanja. Eh bwana, baada ya zile goli za kwanza za kipindi cha kwanza zile mbili zile, kabla ya wachezaji wetu kupata moto wakatufunga. Sasa baada ya wachezaji wetu kupata moto, waulize kama walikuwa wanafika hata katikati ya uwanja. Kwa sasa sisi watakuja hapa kwenye nchi hii yenye joto kali. Eh bwana, nimesema sisi ni wanajeshi tuliojeruhiwa. Hakika Mwarabu kakanyaga kambi ya jeshi. Hakika siku hiyo eh bwana, kwa Mkapa si umamunu. Hakika ndio maana
Tafsiri ya kwa Mkapa si Mamunu ni nini?
kwa Mkapa chomoki mtu wao wanaka
Hapo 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 kwa Mkapa si Mamunu. Nataka tumalize hivi. Utopolo, unaiona Yanga ikienda kuchukua Golden Nif kwenye michuano ya CAF? Golden Nif.
Na ndo malengo yetu sisi Yanga, tunasema nchi ya Tanzania, bendera ya Tanzania iko nchi, iko sehemu salama, na ndo maana sisi tunamtangulizaga ile. Tunaona hata leo wanacheza wale wengine. Kwa hiyo unaona tunawatanguliza wale, wakishaharibu sisi tunakuja tunarekebisha. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba ili kuweka heshima kama tulivyoipandisha ligi yetu kutoka 59 mpaka kwa nafasi ya 5, kwa hiyo tunataka na sisi ili tuweke historia, tunataka tukabebe kombe la shirikisho. Uwezo upo, ubavu upo, uongozi, nia tunayo, sababu ndio maana wachezaji wamekwenda wakiwa na nia, wakiwa na hali mpya, nguvu mpya, kasi ya ajabu. Kutokana na nini? Mpaka sasa hivi tayari mimi naona nishaingia robo finali mimi. Kutokana mimi leo navuna pointi 3, nakuwa na 6, nakuja na Bamako namkandamiza, nakuwa na pointi 9, namsubiri Mwarabu nakuja na mkana nakuwa 10 na ngapi? 10 na 12, 12 kipindi hicho namfuata TP Mazembe nyumbani kwa, yani mpaka nakwenda robo finali nitakuwa na pointi mwamwa karibu sijui 15 huko. Kwa hiyo uhakika kwenda robo finali, finali, nusu finali, huo uhakika huo upo, na ndio maana sasa hivi tunakula tizi. Yani makombe yote mawili ya Tanzania hii kwenye ligi kuu yote nabeba. Yani nikianza ligi kuu la kwangu mimi mpaka sasa hivi kwenye ligi kuu langu mimi FA nakuja namtaka yeye mwenyewe kwenye finali kwenye Azam Federation, namtaka yeye mwenyewe achague mbinguni, katikati ya mbingu au chini ya ardhi tujifukie. Kila mtoto lile nalo langu. Nikienda huko sasa kwenye klabu bingwa, kwenye shirikisho huko finali mimi naiona wazi wazi, na huyo ambaye tunakutana naye kwenye klabu kwenye finali ya shirikisho achague yeye mwenyewe, tukachezee mbinguni, katikati ya mbingu au chini tujifukie, ili nitakavyomgaragaza kule asione mtu yoyote. Uwezekano huo wa kuchukua makombe yote mawili maana ya matatu upo kutokana na uongozi tunao, viongozi wachezaji tunao. Jamani, unatokea wapi wewe? Na timu zote zinachomokea wapi au zinakurupukia wapi?
Utopolo, wakati unauliza unatokea wapi? Bwana akiwa anaongea unaweza ukasema mpira ni mchezo rahisi sana.
Tumalize hivi, matokeo gani unayaona leo hii? Bamako akimkaribisha Yanga kwa uchache, kwa uchache sana. Ngapi ngapi leo hii?
Kwa jinsi nilivyomwona mtu anaitwa Ufunguo, mtu anayefungua makomeo yote yaliyoshindikanika, Aziz Ki kaonyesha mbili. Na mimi nimekueleza mbili, na ndio maana ukiangalia kwenye mechi ambayo tulikwenda kucheza na Waarabu, alikuwa ni mchezaji gani alionyesha mbili, lakini mwisho wa siku tukafungwa mbili, lakini kumbe zile zilikuwa za kwetu, bali wale mabwana walituwini kutokana na ubaridi wakatupiga zile haraka haraka. Lakini Yanga walionyesha kabisa kwamba tunaenda kuwaua mbili, mwisho wa siku zikatugeukia sisi tukapigwa mbili kutokana nini, walitupiga haraka haraka. Sasa Aziz Ki kaposti anasema nia nao tunayo, nguvu tunayo, kasi mpya tulokwenda nayo, na uongozi ushasema kabisa mechi ile akishinda milioni 40 wanapewa wachezaji. Kwa Aziz Ki anasema Bamako 0 Yanga 2. Yaani mimi sasa hivi unavyoniona mimi, mechi leo Yanga kirudi kesho utanikuta airport pale na vuvuzela kubwa nikiwa na pointi za, nikiwa na miwani yangu tena, mtaniona nyinyi wenyewe Ayoma TV kwamba bwana tunaongea leo na mechi leo.
Na miwani yako.
Sasa utaniona mimi kesho Yanga wanavyorejea kwamba Yanga na pointi zake 6 pamoja na chuma zake 2 akitoka kumgaragaza Bamako nyumbani kwake. Hakika Bamako leo hakurupuki, hachomoki, si huma alichojisemea Makonde, ukichimbia mchale, ukichimama mpedo, ukikaa uchimungunyo chicheme, kama sisi watu tunasema twidufuru munu nanguni. Hey, yani Bamako leo kafagamia mtumbwe vibwengo. Tena unaona kama Mama Samia sasa hivi anavyotoa ahadi kama hizi, kila goli milioni 5. Sasa anatokea wapi Bamako jamani? Yaani namgaragaza kule na kuja namgaragaza na hapa. Yaani Bamako kwenye nafasi ya kusonga mbele simuoni. TP Mazembe labda sijui wapange matokeo tu na Mwarabu naye kule watajuana wenyewe, ila kwangu mimi fainali naiona wazi wazi, na sio fainali, kurudi na kombe kabisa. Kama tunajua kama kombe nabeba hayana gambambamba, golden denifu, yani madhahabu matupu. Tunataka tuje tufunge dunia, tunataka tuishangaze dunia kama tulivyoishangazaga kwenye ligi kuu. Sasa kama nilibeba kombe la ligi kuu, nikafunga jiji lote, nikafunga Afrika Mashariki na Kati, marais wote wakajua kina Putin, wakasema thank you, thank you Yanga very much, every good. Unaona mpaka mama na rais wa FIFA katupongeza kwamba Yanga mko vizuri, hamnaga mpambamba, thank you, thank you, na kazi iendelee. Sasa tunataka tuje tuweke historia nyingine kubeba kombe la shirikisho. Jamani, jamani, Yanga hii jamani, watu wanatokea wapi jamani? Ndio maana sisi hatuendi kinyume nyume, tunaenda kimbelembele, na ndio maana tunapata ushindi. Ila wenzetu wanachapika au wakiponea sare chupichupili wanakwenda kinyume nyume na wanatoka kinyume nyume. Kwa hiyo huo ndio tofauti. Mpaka kocha anataka kuvua bukta. Why? Mateso akizidi, njoo nyumbani, maana hawa wote ni Yanga, bali watu washakuwa na kushaota ndevu. Unajua wale wanataka tuishi kama kambale. Unajua kambale huwezi kumjua mke yupi, mwanamke yupi, mwanaume ni yupi, au mtoto ni yupi, mkubwa ni, kwa sababu wote wanakuwa na adabu wote, kwa sababu wanakuwa na ndevu, unaona bana. Kwa hiyo kama maumivu wale yakizidi, waache kulialia, nunua Yanga JSM tena ile yenye nyumba nyumba ile. Pinga jezi yako, nenda Benjamin Mkapa, sema mimi ni mwananchi, nimechoka kula mihogo, nimechoka kula kupata tabu, nimechoka kunywa juisi, nimekuja huku kwa Yanga kula la. Jamani, tunaona sisi tunavyokwenda, tunakwenda mikono ikiwa juu kwamba piga piga piga, na kweli tukitoka pale mtu kapigwa mbili, mtu kapigwa tatu. Hivi TP Mazembe wewe unavyomjua wewe, alikuwa anakuja Tanzania hii, hakuna mtu aliyeweza kumshinda. Iwe kwenye mechi za kirafiki, iwe kwenye michuano sijui aina gani, hakuna timu yoyote iliyokuwa inaweza kumfunga TP Mazembe. Zaidi ya Yanga juzi tumeweka historia nyingine. Sasa unaona Yanga jinsi gani kwamba watu tunavyopata raha jamani, na ndio maana hata Simba wenyewe kwenye mechi ile ya Azam walikuwa wanashangilia wale raha jamani. Wao wanataka mpaka tukibeba kombe la shirikisho wao ndio waseme jamani, na mimi najiungana na Yanga. Njoo mapema mapema, nafasi bado zipo. Welcome to Young Africans. Sio tunasema wote kukaye kunosle. Hey.
Bwana Utopolo anakwambia ukiona maumivu yanazidi njoo uione Young Africans. Anamaliza namna hiyo. Leo hii tukiwa tuna mchezo dhidi ya Real Bamako, Young Africans ambaye ni mwakilishi wa Tanzania akitupa karata nyingine kwenye ardhi ya ugenini huko mbali kabisa mwa Afrika ndani ya Mali. Itakuwaje? Ni kusubiri na kuona. Yeye matokeo aliyoyaweka ni goli 2 kwa ile ishara ambayo alionyesha ufunguo Ki Stefani Aziz kutoka Young Africans. Mpaka wakati mwingine tunaianza siku.